الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuhatimisha makumi mawili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa leo kwenye siku ya kwanza ya kumi la mwisho la mwezi tulionao. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kwenye silsila ya tafsiri ya juzu ya 30 katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani, kuimaliza Suratun Nasr, pia kuimaliza Suratul Kauthar na Suratul Kafirun kwenye muhadhara tulouacha muhimu. Nitajaribu kuizungumza leo ili Suratul Kafirun pia tuwe tumeimaliza, lakini kumaliza kwa jitihada kwa kiwango nilichofikia mimi, si kwamba tafsiri zake zimemalizika. Maneno ya Qur'ani ni maneno mapana sana, pale ni pale tulipofika tu kiwanafunzi. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho Jumamosi inshallah tuianze Suratul Maun, na hapo akipenda Mwenyezi Mungu pia kutapatikana mihadhara si kidogo ya kuweza kutupa sisi mafunzo yaliyokusanywa na sura hii. Nikimalizia kwa jitihada tulofikia kwenye kutafsiri Suratul Kafirun, ndani ya hii sura kulikuwa pana masala yanayofungamana na ibada, na masala ambayo yanafungamana na ibada alitakiwa mtume asimame kwa hilo, na mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa. Mbona alikataa? Na ilikuwa yahusiana na ibada, ilikuwa ni mtu kuuliza, ilikuwa uhusiano wa hii ibada aliyotakiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hiyo ibada aliyotakiwa yeye mtume na Mungu, ndipo mtume akakataa.
Na ukisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho utayapita kwenye haya. Ikawa uko umuhimu wa kuzungumza janibu hiyo. Sema enyi makafiri, tulivyotafsiri, siabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamuabudu mnayemwabudu, wala antum abiduna maabud, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi siabudu mnachokiabudu, mpaka mwisho ikienda lakum dinukum waliyadin. Sasa mkusanyiko wa kiibada kwenye kuhatimisha muhadhara huu kwa hii sura, ili tuingie Suratul Maun inshallah. Ibn Taymiyyah ambaye ni Sheikhul Islam alitupa taarifa kwanza ya ibada, kisha ndiyo Mtume aikatae ile ibada aliyotakiwa na makufara. Alisemaje? Ibada ni nini? Na sisi tunavyoelewa ibada huelewa kwa mifumo gani? Ibn Taymiyyah asema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, ibada ni jina lenye kukusanya kila analolipenda Mungu, wa yardhahu, na analoridhika nalo Mungu, min al-aqwali, kutokamana na maneno, wal a'mali, na vitendo, ama wal af'ali al-batina wadh-dhahira au adh-dhahira wal-batina. Hiyo ndio ibada. Sasa hapa tukaona ibada si mujarradi wa swala, zaka, funga. Hizi ni katika miongoni mwa ibada, lakini ibada maana yake ni jina lililokusanya mengi, minal aqwali wal a'mal aldhahira wal batina. Lakini hiyo ibada ambao ni ya ndani ni ibada ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Sasa hii ni taarifa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na hujulikana ibada asema bilkhudhu'i watadhalluli liakhari biqasdi ta'dhimihi. Sasa angalia kutefuta sababu ya Mtume kulikataa lile alilotakiwa. Tuangalie hizi ibara. Ibn Taymiyyah asema wa tu'rafu kalati, ibada hujulikana kama kifungu kinachofuata: alkhudhu'u watadhallulu liakhari, kunyenyekea na kujidhalilisha kwa mwingine, biqasdi ta'dhimihi, kwa kukusudia kumuadhimisha. Wa yahrumu hadha alkhudhu', na ni haramu unyenyekevu huu, illa lillahi ta'ala, isipokuwa kwa Mungu aliyetukuka. Sasa alilotakiwa Mtume ni aifanye hii maana ya ibada kwa wale alivyoelekezwa. Ndipo Mtume asema la a'budu ma ta'budun, kwa sababu hafai kulinyenyekea sanamu kwa kukusudia kuliadhimisha. Kwa hivyo ina maana hivyo, Waislamu watukufu, ukimnyenyekea mtu biqasdi ta'dhim ushamwabudu. Ukinyenyekea mtu kwa makusudio ya kumuadhimisha ushamwabudu. Mafumu? Kwa hivyo huingia kwenye ibada. Wamwadhimisha mtu kwa makusudio yako ni ta'dhimuhu wa ijlaluhu, ushamwabudu. Ndipo pale tukasema kuna watu waabudu watu, kuna watu waabudu miti, kuna watu waabudu makaburi. Wajua kipindi hicho kilipokuwa kimepamba moto sana cha masala kuabudu makaburi, watu walisema hapana, hiyo ni tuhuma, hiyo ni tuhuma, hutuhumu watu, hakuna anayeabudu kaburi. Ehe, kuabudu mvipi? Ukienda ukalipigia sijida ndio wafanyaje? Ukaenda ukalibuswa sana ndio wafanyaje? Ukaenda ukajipa mwili wake wote kwenye kaburi, si tuliwaonyesha ulimwengu mzima, alaysa kadhalik? Ukawa hugaagaa kwenye, ndio kufanyaje? Ikawa kuibwa kwa kitu kwenye msikiti wa Mungu, hakiregeshwi kitu kwenye msikiti wa Mungu kwa kutajwa Mungu mwenye kitu ndani ya msikiti, lakini kikaregeshwa kile kitu kwa kutajwa jina la mtu.
Kwa madakika. Kisha utanambiaje? Ilikuwa lazima kukorofishwane kihakika. Mafumu? Huibwa saa, iregesheni saa jamani, hapa ni msikiti wa Mungu na kilichoko ndani cha Mungu, tusifanyeni na saa hairudi. He jamani, sanda Mungu hairudi. Vipindi vyote uchangazwa saa hairudi. Mlinzi wa kaburi asema ngoja itarudi hivi sasa. Alisimama asema sote tumetoka pande tofauti tofauti kuja hapa kufanya nini? Ilikuwa kaburi la Mackinnon Road, tumekuja kunzuru shehe. Sasa leo sisi tumekuja kufanya ziara na kumuudhi. Sasa mambo ya hii saa ya msikiti nimemuachia yeye. Isikilizeni hii lugha, si lugha kutuhumu. Hao yalipita tukavasaga vizuri, akaokoka alookoka, na uko kwenye makaburi mpaka sasa, alojaliwa kubaki hapo hapo mwenye kaburi ambao hakupata taufiki ya Mungu. Mwafahamu? Angalia, sikilizeni hii lugha. Sasa jambo la saa, haya mmemwachia mwenyewe. Ina maana huu bwana ameshindwa kumwachia jukumu la saa nani? Kwa sababu amelichangaza, irudisheni saa Mungu, hawataki. Sasa ngoja nimuatie mwenyewe. Asemekana kwa masekondi tu jamaa, kuingia barabarani na zefe, kurudi saa tena imewekwa kwa uzuri sana, kuabudu watu nkupi. Ndipo sasa ikiwa wewe wajua, kabla ya hukmu leta taswiri ya jambo. Ulama ul-usul yaqulun alhukmu ala shay'in far'un min tasawwurihi, kuhukumu kitu ni ncha ya kusawirisha kile kitu. Kipe picture kile kitu ndio utaweza kukihukumu. Usiweze kuambiwa jambo wewe ukawa unatoa hukumu tu kabla hujaleta taswiri. Ndipo ukaona mwanachuoni nyenyekevu ncha Mungu aletewapo suala la mke na mume, kwanza husawirisha pande zote. Akachukua kwa mke akasawirisha, akachukua kwa mume akasawirisha. Mungu akampa taufiki, akapiga kati hapo, kati ya kutoa hukumu nani. Sasa hapa sawirishwa ndio taratibu wa usomi, alhukmu ala shay'in far'un min tasawwuri. Wewe ukisema hamutaki kuiregesha saa, sio hayo, okay, wacha ni muachie mwenyewe, ina maana ho ndiye mwenyewe wa kuogopewa, si Mungu wa kuogopewa. Na dalili nyingine, saa kutorudi kwa ntana nzima kwa kutajwa jina la Mungu Jalla Jalalu mpaka kurudi kwa kutajwa jina la mwanadamu ni dalili kwamba kwa watu huabudu watu. Ndipo alipotakiwa Mtume kwa visivyostahiki khudhu' wa tadhallul, alisema la a'budu ma ta'budun. Mafhumu ikhwa? Twende. Alibadatu istilahan, wanavyoona wasema a'la maratibil khudhu', ni kiwango cha juu cha daraja ya unyenyekevu wa tadhalluli lahu, na kumdhalilikia Mungu. Sasa ikiwa kiwango cha juu, hufai kumdhalilikia mtu wala hufai kumnyenyekea mtu. Mal ghayatu fil ibada, yote ni ya kujua, ndio tutajua ilikuwa astahiki Mtume kukataa. Alghayatu, lengo la ibada. Alibadatu hiya alghayatu allati min ajliha khuliqa alinsan, ibada ndilo lengo ambalo kwa sababu ya ibada ndio ameumbwa mwanadamu. Mwanadamu hakuumbwa kwa malengo mengine, mwanadamu ameumbwa kwa lengo hili la ibada. Asingeletwa mwanadamu katika ulimwengu huu kama si lengo hili, na hili tumebainishwa katika Qur'ani. Walwasilatu allati min khilaliha, na ndiyo barabara ambayo kupitia kwa barabara hiyo mwanadamu tastaqimu hayatuhu, maisha yake ndio yatalingana, awe ni mtu mwenye maisha mazuri. Wayahsulu ala ridha Allahi, na apate radhi za Mungu, wasaadati fi dunya wal akhirah, na kupata saada katika dunia na akhira. Qala Allahu ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kisha angalia Mungu asemaje, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki kwao kwa lengo hilo ruzuku kwao, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Hakika Mungu ni Razak, mwenye nguvu madhubuti. Kwa hivyo lengo la kuumbwa mwanadamu ni lengo la ibada. Dhariyat 56, kama qala ta'ala mukhatiban nabiyahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka akimkhutubu nabii wake sallallahu alaihi wasallam, fi bayani ma auha bihi ila rusuli qablahu, katika kubainisha alilowafunukia mitume kabla yake mtume. Faqal wama arsalna min qablika min rasulin, hatukutuma kabla yako wewe mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulimfunukia yeye, tulimpelekea yeye wahi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, niabuduni. Sasa mtume kupitia kwa aya hii nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, alipoambiwa muabudu miungu yetu mwaka tuabudu Mungu wako mwaka, ndipo alikuwa na ujasiri wa kuambia la a'budu ma ta'budun, kwa sababu ashachangaziwa kwa maasiliano ya mbingu na ardhi, kwa Mungu kusema nuhi ilaihi, tulimfunukia na kumpelekea wahi kwamba wa kuabudiwa ni mimi si mwingine, ndipo akaweza kusema la a'budu ma ta'budun. Tabari asema wa ta'wilu qawli, hata tawili ya neno lake, tawili ni tafsiri, tafsiri ya neno lake Mungu katika suratul Fatiha ambayo tushachangulia kuitafsiri, iyyaka na'budu, inaregesha kwenye thabati ya mtume uwezekano wake kuambia makufari la a'budu ma ta'budun, kwa sababu ukisema iyyaka na'budu lakallahumma nakhsha'u, kwa ajili yako tu ewe Mola twanyenyekea, wanadhillu na twadhalilika, wanastakinu na tunakuwa madhaifu, iqrara laka, kwa kukukubali wewe, ya Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, birububiyati, kwa ulezi, la lighairika, si kwa mwingine. Sasa kwa misingi hii ikawa ni haki mtume wajibu la a'budu ma ta'budun, kwa sababu hapa akubali ulezi wa Mungu. Mungu ni mlezi wetu, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamina bini'matihi fahuwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Mungu ni mlezi. Sasa kulekezwa kwenye kisichotaharaki nkumwelekeza ambapo sipo, na mwekevu alfatinu ni yule ambaye aelekezwapo sipo husema sipo, ndipo ni huku. Hani mafunzo hata sisi tuwapata, na amri ya mtume ni amri kwa umma wake. Sasa alilolijibu mtume kwa amri aliyopewa Mungu, jibu hivyo huwa ni amri kwetu kwa lolote ambalo silo kwetu, ambalo haliko kwenye mfumo wa dini. Sipo sipo, ndipo ndipo. Huu ndio huitwa thabati katika dini. Waislamu watukufu, Alauddin Samarkandi, huyu Alauddin As-Samarkandi ni katika wanavyuoni wa kale sana, mwenye Tuhfatul Fuqaha. Hata ukishika Tuhfatul Fuqaha taona kwamba kwa maneno ya kifikihi ya kichuzima ya ufupifupi. Alauddin Samarkandi asemaje naye? Asema kwenye iyyaka na'budu ni kusema nuwahidu wa nuti'u, twakupwekesha na kutii. Yani As-Samarkandi asema iyyaka nuti'u ta'atan nakhda'u fiha laka, peke yako tunakutii kwa twaa na kufanya unyenyekevu kwa hilo kwa ajili yako tu. Sasa itwe mtume, njoo kwetu mwaka tuje kwenu mwaka, ilikuwa lipi linalostahiki lisilokuwa la a'budu ma ta'budun? Az-Zamakhshari asema, na Az-Zamakhshari al-Mu'tazili sahibu al-Kashafi asema wal ibadatu aqsa ghayati al-khudu'i wat-tadhallul, Ibada ndilo lengo la mwisho, ndilo lengo la mbali sana la unyenyekevu na kujidhalilisha. Billahi, ndugu yangu katika imani, ikiwa ukielewa ibada kwa namna hiyo, huwa hustahiki kumnyenyekea yoyote wala kumdhalilikia yoyote. Na tayari sisi ni wanyenyekevu kwa watu na ni wadhalilifu kwa watu. Waislamu watukufu, katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliposema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu wao, hatuwafanyi wao ibada tu, twapita kwao ili watukurubishe kwa Mungu, tupate ukuruba zaidi, tupate wepesi wa kukurubia kwa Mungu. Hakukuwa na joto hapo. Waliulizwa, hawa waamrishi nyinyi kinyume na amri ya Mungu na nyinyi mkafanya? Ndiyo. Hawa wakatazi nyinyi kinyume na alivyokataza Mungu na nyinyi mkaandama? Ndiyo. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana kwenye kuwaamrisha huwa pana katazo la Mungu, na penye kuwakataza huwa kuna amri ya Mungu. Msimamo wenu huwa uko wapi? Msimamo wenu uko kwa wale walowaamrisha nyinyi na walowakataza nyinyi. Billahi, judgment ya Mtume asema hivyo ndiyo ibada ya kuwaabudu wao. Ibada ni mujarradi wa mtu kukuamrisha ukawa tayari bila kutia katika meza ya hisabu, amri hii itapeleka utiifu na udhalilifu kwa Mungu ama kwa huyu. Shati hapo uwe makini sana. Ndipo ukaona haitakiwi mtu alokuwa huru na shahada lake kumnyenyekea yoyote kwa lolote kinyume na amri ya Mungu, wala kumnyenyekea yoyote na lolote kwa katazo la Mungu. Hapa bighadhi nadhar, kwa kufumba macho kuangalia ndugu, kufumba macho kuangalia familia, kufumba macho kuangalia urafiki. Ondosha hayo, mweke Mungu kuwa bora kwako kwa kusimamia kwa lake. Ndipo ikawa halistahiki lingine kwa Mtume mpaka aseme siabudu mnachokiabudu. Waislamu waheshimiwa, lidha haya tuliyosema, Al-Baghawi, Ibn Atiya, Al-Wahidi, Al-Baydawi, Ibn Kathir, An-Nasafi, Athalibi, Abdul Aziz Sulami, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Al-Alusi, Ibn al-Jawzi, Al-Qurtubi, wote mabingwa wa tafsir, wote wamesimama msimamo huo wa kustahiki Mtume kukataa hivyo, kwa sababu wa kiini cha ibada hasa mtu aelewe nini. La a'budu ma ta'budun, la a'budu hadhihi al-asnam, siabudu masanamu haya, wal awthan awthan allati ta'budunaha, ambao nyinyi mnaabudu. Fa ana bari'un min alihatikum, mimi nimejitakasa na kuwa mbali na miungu yenu. Wa ma'budatikum, na viabudiwa vyenu, allati la tadhuru, ambazo hazidhuru, wala tughni an abidiha shay'an, wala hakitoshelezi wenye kuabudu chochote. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Na amri ya Mtume ni amri yetu kutufundisha sisi kukataa ili tusiingie kwenye udhalilifu na utiifu kwa wanadamu mfano wetu. Angalia aya jinsi zinavyotafsiriana. Mungu ishamwambia Mtume, fa in asauka, wakikuasi, faqul inni bari'un mimma ta'malun, wakikuasi wewe sema hakika yangu mimi niko mbali kwa munayoyatenda. Ndipo akasema la abudu ma ta'budun. Shuara hiyo 216. Ay lakum shirkukum, nyinyi endeleeni na shirki zenu. Waliya tauhidi, na mimi tabaki na tauhidi yangu. Wa hadha, sikia maneno na haya, ghayatun fi tabarru'i fi ibadati al-kuffar, ndicho kiwango cha mtu kujiweka mbali na ibada ya makufari. Ndipo Mtume SAW sallam akasema hivyo, watakidu ala ibadati alwahidi alqahhar, na ni mkazo na nguvu Ya kumwabudu mmoja mwenye nguvu. Lakum dinukum waliyadin. Sikiliza hii aya inavyopewa mkono na aya nyingine. Mungu amwambia Mtume Yunus 41, wa in kadhabuka, na iwapo watakukadhibisha wewe. Na Mtume alikuwa amekadhibishwa. Wa in kadhabuka, na iwapo watakukadhibisha wewe, faqul li amali, sema mimi nina amali yangu, walakum amalukum, na nyinyi mna amali zenu. Antum bariuna mimma amalu, mimi nyinyi mko mbali na ninayoyafanya, wa ana bari'un mimma ta'malun, na mimi niko mbali kwa mnayoyatenda. Hii ni kwa mujibu wa lakum dinukum. Huu ndio msimamo katika dini Waislamu. Yunus 41, lakum dinukum wala din. Iweje mtume jawabu yake iwe ni ile lakum dinukum waliyadin kwenye misingi ya ibada? Waislamu, sikiliza Mungu anavyotupigia mfano, na Qur'ani imejaa amthal au al-amthila, na Qur'ani imejaa al-qasas, na Qur'ani imejaa al-awamiru, na Qur'ani imejaa an-nawahi, na zote kwa faida ya aloletewa Qur'an. Uangalie maamrisho, uangalie makatazo, uangalie visa mafhumu, na uangalie mifano. Na wakati mwingine hupigiwa mwanadamu wa Qur'ani mfano wa kisichokuwa bora kumshinda yeye, ili awe na mazingatio, mimi mbora kuliko hiki, mbona nimeambiwa nimepigiwa mfano. Angalia, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas. Hii mifano tupigia watu. Angalia hapa asema wadharaba Allahu mathala rajulaini, Mungu amepiga mfano ya watu wawili, wanaume wawili. Ahaduhuma abkamu, mmoja ni abkam, bukmu, summun bukmun, bukmun bubu, hazungumzi. La yaqdiru ala shay, hawezi lolote. Wa huwa kallun ala maula, yeye amemtegemea bwana wake tu. Ainama yuwajihuhu, popote anapomwelekeza, la yati bikhairin, hawezi kuleta khairi yoyote kwa sababu haneni. Bwana akinchuma mtu wake, mfanyikazi wake, na mfanyikazi ni nchu na ulimi wake hunena, akimpeleka popote atamwakilisha, kwa sababu akenda kuwakilisha sati kunenwe. Sasa haneni lolote, hata akipelekwa kwa misheni yoyote atakuja na natija gani hisi kunena? Na akuuliza kwa mdomo ukanjibu kwa ishara, hakui sawa na akuuliza kwa mdomo kunjibu kwa mdomo. Sasa huu ni mfano wa kwanza aliopiga Mungu. Kisha Mungu auliza hapa, wa huwa kallun ala maula ainama yuwajihu la yati bi khair, kwamba mtu huu nsawa na mwingine atakayetumwa lakini huzungumza. Hal yastawi hu, huyu aweza kulingana wa man ya'muru bil adli, na mwenye kuamrisha usawa. Mbona sema hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli? Ni kwa kuwa al amru bil adli mpaka an-nutqu bil lisan, kuamrisha usawa mpaka unene. Sasa ina maana huwa kwanza hazungumzi ni abkamu, wa pili huzungumza. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Sasa sikiliza wadondozi wanavyoona wakasema, innahu mathalun darabahu Allahu linafsihi walilwathani, huu ni mfano ambao Mungu ameipigia nafsi yake na masanamu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza popote atakapo, atakavyo, kwa namna anavyoijua yeye anavyozungumza, na maneno ya Qur'ani ni maneno yake, kuzungumza kwake akujua yeye anavyozungumza. Lakini haya tuitakidi sisi kwamba kwa maneno yake. Sanamu Lata, Uzza, Manata, Wadda, Suaa, Yaghutha, Yauka, Nasra, ote ni vitu havitaharaki, havizungumzi. Sasa umepigiwa mfano, yuwalingana huyu Allah anayezungumza na haya masanamu?
Hayawezi kulingana. Ikiwa hayalingani, aitwapo mtume kwenye kuyanyenyekea haya, ilikuwa linalostahiki zaidi la kujibu mtume ni lipi? La a'budu ma ta'budun. Waqila, na kumesemwa, innahu mathalun lilkafiri walmu'min. Hii aya tuliyoitafsiri ni mfano wa mu'mini na kafiri. Mu'min na kafiri vitu viwili tofauti. Tumefahamiana sana? Hawa vitu viwili tofauti, almu'min walkafir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, kafir kwake huingia ufasiki, kwa sababu fasik ni mtu aliotoka katika twaa. Kwa hivyo kusema afanaj'alul muslimina kalmujrimin ni kwa kuwa si sawa Waislamu na makafiri. Malakum kaifa tahkumun afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Mafhum? Hawawezi kulingana. Kafiri ni kafiri na Muislamu ni Muislamu. Sasa kuna ambao wametafsiri huu ni mfano wa mu'min na kafir, ili iwe zito wewe usimuite mwenzako Muislamu kafiri bila adhawabitu shar'iyya, mpaka kwa dhawabit. Bila adhawabit fala yajuzu li ahadin an yusammiya akhahu musliman kafiran duna dhawabiti shar'iyya, bila dhawabiti shar'iyya. Dhawabiti zikipatikana hukumu inapatikana. Ndipo nikawakariria sana na naendelea kuwakariria. Mambo yataka utaratibu wa kina cha usomi, mambo hayataki kupelekwa kiholela. Dhawabit ikipatikana hukumu inapatikana. Angalia, sema kuna dhabit ya al-ibau wal-istikbar. Al-ibau kukataa, al-istikbaru kufanya kiburi. Hii tunaita ni dhabitani min dhawabiti shar'i inaokuwezesha mufti ama shehe kutoa hukumu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Shuf, fasajadu, wakasujudu, illa iblisa, isipokuwa Iblisi. Sasa lau tutakoma isipokuwa Ibilisi, twajua kwamba kwa hakusujudu. Twataka dhabitu shar'i ya kuniwezesha nsiwe na joto katika kumkufurisha Iblisi. Yaqulu Allahu ta'ala illa iblisa aba wastakbara alhukmu fakana minal kafirin. Mafhum? Ilipopatikana dhabit alibau walistikbaru, ukawasha hukmu, huna joto, wewe ni Iblisi kafiri. Mbona umecha Iblisi kafiri? Aba wastakbara fakana minal kafirin. Sasa na Muislamu kwambia kafir, lazima unipe dhabit min dhawabiti shar'i. Nipo pale tukachecha, tulichechea hapo tu mimi na nyinyi, ati kafir, we kafir, we munafik, we nini, we nini. Lugha za watu walopwewa, lugha za watu walopwewa. Na kweli lugha za watu walopwewa, kwa sababu angalia maskini vapwethewa, kwa sababu hukumu zilikuwa nyingi, kafiri, mnafiki, nani nani nani. Haya yamekuja kwa sababu ya hii sura, na likija sisiti kulisema. Hata mbona hukariri sana, baadhi huanyamalia. Siwezi kuwanyamalia kwa sababu bado yako katika Qur'ani, au sio? Na maadamu yako katika Qur'ani, munasaba yoyote ukija, hata mwisho wa dunia mimi nitasema hivyo hivyo. Kitu chochote bila dhabit min dhawabiti shar'i hufai kutoa hukumu. Mwalipwewa, tena mwalipwewa kwenye yao, na idau siku zote halipwewi kwenye maji ya kuyaa, maji ya kuingia. Jahazi upwewa nchoni? Hii ni vagunya kina Bwana Madi. Jahazi upwewa nchoni? Nchoni kwetu huwa ndio maji yenye kina. Jahazi hupwewa kwenye maji ya visigino, ndo haisimami. Lakini jahazi ukilisikia kwamba kuwalipezewa baharini nchoni, hilo huwa jahazi la laulau. Tumeelewana vizuri sana. Turudi nyuma tu, hamna shida. Jambo likiatwa elimu huleta tabu sana. Angalia hapa Mtume twatefuta la a'budu ma ta'budun, Kwa nini kusema hivyo? Kumbe alikuwa astahiki, astahiki, astahiki. Twayaeleza kustahiki kwa mtume kusema la abudu ma taabudun, sio kusema siabudu mnachokiabudu. Ukiambiwa kwa nini, huna point hata moja. Waislamu watukufu, Qurtubi juzu 9 149 safha, ruya an Ibn Abbas wa huwa hasanun liannahu yaum. Hii kauli ya kusema lilkafir walmu'min yaum, hii ni kauli ambao ni yaum, inaenea. Wa huwa wadhihun fi nuqsani raqiqi alabkam, liko wazi katika upungufu wa mtumwa, tena ni mtumwa tahta saitarati sayyidihi, na hapo hapo baada ya kuwa hana miliki ya kufanya jambo na ni bubu, hawezi kusema lolote. Haya, niambie hapo, la yufidu ghairahu, haleti faida kwa mwingine, wala yastafidu minhu maulahu, wala bosi wake hapati faida kwake, aina mawajahu, popote anapomwelekeza kwenye kazi yoyote, kwa sababu kwanza ni mtumwa, kisha ni ibwibwi kikwetu. Ndipo kustahiki mtume kusema la abudu ma taabudun. Aliandama 14 Zumar. Mungu ndiye alomwambia mtume qul, sema. Qul ni amri ama si amri? Ni amri. Na tulizungumza katika Adhaul Munir ala tafsiri ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika kulitafsiri neno la qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, namna jinsi zilivyo qul zote katika Qur'ani ni wahyu min Allah ta'ala, zote ni wahyu. Huwezi kuacha qul ukenda mbele kwa kaida zozote, kaida katika kaida za kilugha, na ungaifanya hodari mno wa lugha, lakini Qur'ani imekushinda na kushinda mabingwa wa lugha ya Kiarabu. Qul, sema Muhammad, afa ghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, hivi asiyokuwa Allah. Pale mtume asema la a'budu ma ta'budun, andama hapa hivi asiyekuwa Allah mwaniamrisha mimi niabudu, enyi vajinga. Ayuhal jahilun, enyi nani Waislamu? Ona balaa. Sasa ulimwengu umechanda kutukanwa wachu na maduati, na mmoja aliochangazwa kuwapenda sana kutukana watu ni shekhe aliyoko mbele yenu anayewatafsiria kwa nini mtume kusema la aabudu ma taabudun. Kumbe si hivyo, si hivyo, au ni hivyo? Si hivyo. Angalia hapo hivi angalia, mimi nimeambiwa ninyenyekee Mungu ule wa mbinguni, wewe ukija kunambia nyenyekee ng'ombe, ng'ombe Mungu wa mbinguni amenambia wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum la raufur rahim. Sasa kwenye utaratibu na uzuri wa utamu wa maneno haya ya Mungu kunidhalilishia mimi wanyama, wewe kwenye ng'ombe alonidhalilishia mimi ni mle, wanaambia njoo umwabudu. Mimi ni wa kukujibu vipi wewe? Wa kukujibu siji kumwabudu ng'ombe, ewe mpumbavu. Siji kumwabudu ng'ombe, ewe idhuka kikwetu. Au naweza kuambia siji kumwabudu ng'ombe, ewe igombe. Manake wewe ni ng'ombe pia hichi. Sasa hii ni uslubi ziko katika Qurani. Mwanadamu hufanya ya upumbavu akathibitishiwa lake. Qul afaghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, enyi vajinga, mkokohoni ujinga wa kupita kiasi kuniicha mimi kwenye kuabudu masanamu. Ndipo Mtume asema la a'budu ma ta'budun, kwa sababu nikija kuabudu na mimi taonekana nani? Ni mjinga. Tumeelewana vizuri jama?
Ndipo Mwenyezi Mungu katika Qur'an asema hivi, waman yarghab an millati Ibrahima illa, maana yake nini? Aendeni katafsirini tafsiri ya Kiswahili, mimi sinene tafsiri yangu ili nsiwe mmechukana. Haya, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha, hakuna mwenye kuitukia mila ya Ibrahim, na mila ya Ibrahimu nkunchakasia Mungu ibada, illa man safiha nafsahu. Maana yake nini vaungwana? Isipokuwa mpumbavu wa nafsi yake. Hakuna mwenye kuitukia mila ya Ibrahimu kunchakasia Mungu ibada akaenda kuabudu chura na nyoka, isipokuwa mpumbavu wa nafsi yake. Kwa sababu chura, nyoka, ng'ombe kwa watu wengine mboga, kwako Mungu. Na wao wenye kuabudu ng'ombe pia hutuambia hivyo hivyo. Akamwambia katika dunia ibada ni nyingi na watu watakaovumiliane. Wao hutuambia hivi, watu watakaovumiliane. Manake nshati tuvumiliane kivipi? Eti mimi ambaye Mungu wangu ng'ombe atakuja kwetu ankute mboga, na sisi ambaye ng'ombe kwetu mboga tukenda kwao tutankuta nani? Mungu. Sasa wenye ng'ombe tuambia tuvumiliane hapo, sisi tukija kwenu tutavumilia, Mungu teseka kwa kuchafunwa, lakini na nyinyi mkija kwetu vumiliani, kwa kuwa sisi hunsujudia munaemla. Hapana, tariqul islamu wahid wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, barabara ni moja tu. Ndipo akastahiki Mtume kusema la a'budu ma ta'budun, Zumar 64. Sikia maneno sasa. Mwenyezi Mungu asema, na hii nguvu za Mtume kujibu alilolijibu, asema dhuriba mathalun, mfano umepigwa. Hii madhi mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Dhuriba mathalun, mfano umepigwa, fastami'u lahu, usikizeni. Sikia maneno ya Mungu jamani. Mfano umepigwa, usikizeni. Innal ladhina tad'una min dunillahi, wale munaowaomba asiyekuwa Allah au badali ya Allah, lan nafin wa nasbin wa istiqbal, lan yakhluqu dhubaban, hawawezi hata kumuumba nzi, wala wijtama'u lahu, hata kama watajikusanya kwenye kumuumba nzi. Mbona amepigiwa mfano wa nzi? Adhafu khalqillah, adhafu khalqillah, mafhum? Kiumbe dhaifu katika viumbe vya Mungu, tuna hadhari naye kweli kweli kwenye kuchua kwake kwenye chochote katika chombo chetu. Wengine humukhalifu mtume kupitia kwa nzi. Maana mtume kupitia kwa nzi akiichosa, akipiga chomo kwenye glasi ya maziwa yako, mtume hutuambia huu nchafu mdondomeze. Lakini kwa ikirahi la kiumbe hiki wachu wakaamua kumukhalifu mtume, akidondomea kwenye glasi, na sisi hundomdomeza ntangani na glasi yake, hulimwaga lile maziwa na humwaga ile chai. Sijui isipokuwa alorehemewa kufumba macho kwamba jinzi limeingia, na katika kupeleleza kwangu nimeona akinya nzi akichuchu huwa ni kibombo kidudu. Hanambi haya sasa, naambia uambiwe ndondomeze, lakini huwa alosema moja kati ya ubawa wake ni ugonjwa na lengine shifaa. Tutanshika mtume kuwa ndiye tabibu wa kushinda matabibu. Sasa nkufumba kana ambavyo jamaa wataka tuvumiliane kwenye mboga na ibada, na wewe hapo taka uvumilie kwenye kumwandama mtume. Manake mijinzi mengine ni ile ambao State House yao ndani ya choo kina ni ile minene ile. Hebu naambia apige mbizi kule kwenye maziwa ambao umechia sukari kwa uzuri, kisha hakutaki uvumilivu hapo jamaa. Shati kuvumiliwe. Lakini twende kwenye mfano ya ayuhannas. Tena angalia hapa waungwana, Hakusema ya ayyuhalladhina amanu. Hakusemaje? Hakusema ya ayyuhalladhina amanu, asema ya ayuhannasu, enyi watu, watu wote. Dhuriba mathalun, mfano umepigwa, fastami'u lahu, sikizeni. Innal ladhina tad'una min dunillah, wale munaowaomba badala ya Mungu, lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kumuumba nzi, wala wijtama'u lahu, hata kama watajikusanya kwa hilo. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na nzi anapowanyakulia chochote, ama hata nzi akichua pahala popote kwenye miili ya hawa munaomwabudu, la yastanqidhuhu min, hawawezi hata kujitetea na kujiokoa. Na sanamu limesimama, nzi akiingia kwa pua hawezi kufanya hivi. Heri mimi na wewe waweza kufanya hivi. Sikia Mungu anawaambia maskini wenye kuwategemea hawa na si pahala pa kutegemewa. Dhaufa talibu wal matlub, amedhoofika mwenye kukusudia na mwenye kukusudia. Mwenye kukusudia ni wewe, mwenye kukusudiwa ni sanamu. Nyote mumekuwa madhaifu kwa sababu wewe mwenye kukusudia hukupata mashiko na ulonkusudia hawezi kukutetea. Kutodhoofika kwa kutegemea kwako ni kumtegemea as-samadu, al-fardu as-samadu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Na as-samad ni mwenye kutegemewa kwa yote, na alotegemewa kwa yote hukosi chochote kwako. Tukua mafunzo kwa Qur'ani, ndugu yangu katika imani. Angalia alonsahau Mungu asintaje isipokuwa kwa kukumbuka kuntaja mara moja, na kwenye kukumbuka kwake akataja visanamu visivyostahiki kutegemewa. Lisanul fitri ulipogeuka kwa Uislamu wake wa zamani kumuita Mungu, Mungu hakusema ya kwamba maadamu umechangulia kuicha visivyotegemewa mara nyingi ukaniita mimi mara moja, mimi sikusikilizi. Angalia katika muqaddima tu katika kina Saiful Qati' lin-Nizaa na vitabu vinginevyo, Musa tu kueleza kwamba jamaa mmoja kisanamu chake. Sikiliza kustahiki kuthubutu katika akida. At'imni ya sanam, mmoja akishika kisanamu chake, asqini ya sanam, a'inni ya sanam, ajirni ya sanam. Hapo aliko hutoka ta kwenda kazini, sasa humwatia majukumu Mungu, nilindie mimi, natoka nlishe, nywishe na kuachia nyumba, mafumu iangalie. Akakariri akakariri akakariri, fasabaqahu lisanul fitri, ulimi wa fitra ya Uislamu ukanchangulia. Badalan an yaqul asqini ya samad, faqal asqini ya samad. Aliposema asqini ya samad, kisa kinasema sauti ilisikika kwa huyu bwana kuambiwa labbaika ya abdi, na kuitikia mwito wako ewe mja wangu. Faqala Musa, Musa alayhi salatu wasalam akasema, akamwambia Mungu, atujibu ala rajulin nada ala al-asnami marrat wa nadaka maratan wahida, hivi wewe Mungu wa haki wanjibu mtu aloicha masanamu mara nyingi, askini ya sanam ya sanam ya sanam, akaita mara nyingi, akakuita mara moja tu. Faqala Allahu jalla fi ula, ya Musa alastu ana samad, mimi si samad? Wa hal hunaka samadun ghairi, kuna samadi mwingine asiyokuwa mimi? In lam ujibhu ana faman alladhi yujibuhu, nsiponjibu mimi nani atakayenjibu yeye? Fallahu huwa samad, ndiye mwenye kutegemewa kwa yote. Lidhalika ukitegemea asiyekuwa Allah, dhaufa talib wal matlub. Ndipo akastahiki Mtume alipoitwa kwa yasiyostahiki kutegemewa akasema la a'budu ma ta'budun. Qala Ibn al-Qayyim fi tafsirihi ad-Daw al-Munir ala tafsir juzu ya 6 safha 466, asema makufari kusimama msimamo huo, innahum kanu yaksiduna mukhalafatahu sallallahu alaihi wasallam, Walikuwa kusudia kumukhalifu tu, hasadan lahu, kwa ajili ya kumuhusudu. Wajua waweza kusimama wewe ukafanya uhalifu tu wa kumukhalifu mwenzako ukawa huna sababu. Na baadhi walichoambia hasidi, hasidi hana sababu. Mwafahamu? Hata nankumbuka mmoja ambao wako mbele za haki na niliwaambia hapa, yeye mwenyewe ilikuwa asubuhi akichukua buli lake la maziwa, kila mmoja huwa una sauti yake katika kuuza. Yeye maskini alikuwa akichukua buli lake la maziwa, basi alikuwa akipiga ukelele, haye, hasidi hana sababu. Sasa yoyote aliyoko nyumbani akisikia haye, hasidi hana sababu, hujua maziwa mtu fulani yako barabarani, hutoka na majagi tu tukenda tukanunua. Hasidi hana sababu. Akitaka kukuingia hukuingia tu. Lao utamwambia nipe sababu, hakupi sababu. Na nitakupa changamoto. Kuna uchesi mkubwa hutokea kwetu sisi. Waweza kuuliza kweli sababu ya kuchecha ni nini? Sababu ni uhasidi, au si? Lakini sababu za kimisingi hakuna. Wewe na fulani mulikuwa pamoja kweli kweli, kana baba na mwana, mbona sasa mko hivi? Hakuna sababu. Nini? Ni hasad, ni hasad. Pelekeni hapo, si siasa. Na nshati akija muambiwe, checha na mchu kwa sababu, jitenge na nchu kwa sababu. Na vachu hutengana kwa maovu, hawatengani kwa mema. Sote huswali msikiti mmoja, tukitengana lililotutenganisha jambo gani? Kuswali nkuovu? Hey. Mutavaa wakenda nno watachosi mafumu. Hatuwezi, ni moja, twaswali pamoja, tuko msikiti mmoja. Ehe, mara tuki makundi mawili huwa mvipi kweli? Ni uovu huu tunaofanya. Wachu tengana kwa uovu, ngurupu limeshikana kwa uzuri, mara moja ikawa twataka mambo mengine, hapo akatengana kwa misingi ya dini. Usifikiri aya ikitafsiriwa hungia kwa kanisa tu. Mtume alisema la aabudu ma taabudun, hutanganya kote, ndio Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni tiba. Tusonge mbele, kwa sababu sherehe ikizidi kutashikwa, watu watashika machumbo kwa mikono, na sitaki hivyo, nataka tiba, na huu ndio msimamo wangu, sitaugeuza biidhnillahi alkarim. Mtu huamua kumkhalifu mwenzake bila sababu. Hebu nipe sababu mwanangu Mari Bahero akupenda ruhu wewe, eh? Zikiangaliwa kanda hata kwenye misikiti ile ambayo ilikuwa rafu kana nkunumbwe, wewe uko mbele ya shekhe na kwambia kana ule bodyguard wa hali ya juu, na huku unang'arisha mato huku na huko, wewe pengine kitatokea kitu kindhuru shekhe. Marone kana shehe, wewe uko mbali sasa na Bahero. Ukiulizwa kweli tane naye mwanangu, utane naye imi kija kuuliza tane na mwanangu ni asidi. Sasa nao ukiulizwa utasemaje? Jua la kusema. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli, au sivyo? Sasa na makufari kanu yaksiduna mukhalafatahu sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanataka kumkhalifu mtume tu, hasadan lahum, kwa ajili ya husuda, wa umfatan min tibaihi, na kile chuki za kumwandama, tutamwandamaye. Fahum la yaabuduna maabudahu, wao hawamuabudu muabudiwa wake, walakin karahiyata lidhati lmabud, lakini kwa kutukia ule mwenye humuabudiwa. Mwenye muabudiwa ni mtume. Masala hayako kwenye sisi kutukia muabudiwa, nkuntukia mwenye muabudiwa. Makusudio sisi sikutukia kichu, ni kuntukia mwenye kitu. Makusudio sisi sikutukia nsikiti wa Bakarani, hatupenda nsikiti wa Bakarani hichi, lakini twatukia venye nsikiti venye na hao kwambia wahalu majara na kadhalika. Tukikwambia na kadhalika, ingia kwenye majengo yote ya dini. Hukulitukia jengo, umentukia mwenye jengo. Nini? Hasadan wa umfa, kama alivyozungumza. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ndipo akamwambia Mtume jibu hivyo, walakin kaharahiyatan litibai sallallahu alaihi wasallam wa hirsan, walifanya hivyo kuwa na pupa ala mukhalafatihi, juu ya kumkhalifu kwake, fil ibadati, katika ibada. Lakini sikiliza jibu walilojibiwa. Jamaa, nafikiri tunadarisika vizuri, au sio? Naam, na Mungu atupe taufiki ya kufahamu na kuandama. Sikiliza Ibnul Qayyim sasa sema, hii ni tiba kwangu na tiba kwenu. Ibnul Qayyim asema qusida izdiwajul kalami fil balaghati wal fasaha, hapa pamekusudiwa kuchanganywa maneno kwa ufasaha na ubalagha, na ndio Qur'ani ilivyo. Ufasaha na ubalagha kama kusema wewe ulipoletwa katika dunia ulitakiwa uabudu, ulitakiwa uifuate Qur'ani, ufuate aya za Qur'ani, ukazipuza kwa kujitia hamnazo kuzisahau, ubalagha ukafika kwenye kulipwa kwake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mafhum? Qusida izdiwaju alkalami fi albalaghati walfasaha. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum lakum dinukum waliya din wa ma'buduhum la yaqil, viabudiwa vyao havina akili. Thumma zduija ma hadha alkalam wala antum abiduna ma a'bud. Wanavyoni wasema hususan Ibn al-Qayyim, fastawa lafdhani, matemko mawili yakawa sawa, wa in ikhtalafa almaanayani, yangakhtalifiana maana, kukhtalifiana maana matemko, angalia tuko pamoja. Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo zilikujilia aya zetu ukazisahau. Sahau za mwanadamu za upungufu wa kusahau. Wakadhalika liyawma tunsa, hairudi kwa sahau ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mkamilifu. Lakini hapa ni katika muqabilul jaza, wal jazau min jinsi al-amal. Kwa kuwa wewe kosa ulilolifanya ni kosa la kusahau, tutakulipa kwa sahau, si kwa kuwa Mungu ana nukusani ya kusahau. Umeona maneno namna alivyosukwa, matemko ni mamoja lakini maana tofauti. Maana wakadhalika liyawma tunsa, si sahau ya Mungu, ni kukulipa kwa ulivyofanya, kwa sababu utalipwa kulingamana na ulivyotenda. Nkana mfano mwingine kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasullaha fanasiyahum, walinsahau Mungu na Mungu akawasahau. Si kwa kuwa nyote nsawa munasahau. Allahu muttasifun bilkamal wa nahnu natasifu bisifati nuqsan. Sasa nasullaha, nsahau zetu upungufu wa mwanadamu. Fanasiyahum, Mungu akawalipa malipo ya makosa aliyoyafanya, si kwa kuwa Mungu kuwa na sifa za sahau. Nkama kusema man i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alayhi. Waislamu watukufu, la a'budu ma ta'budun inatuonyesha thabatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuthubutu kwa mtume, kuitwa na mabopari shekhe kwenye kumkhalifu Mungu na ukathubutu. Kwa nini alithubutu kusema la a'budu ma ta'budun? Ni kwa kuwa Mungu alimwambia kwenye misingi ya dini, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, kwenye msingi wa dini, na wewe tumekupa jukumu la kuieneza dini, lingania na ulingane kama ulivyoamrishwa, kama ulivyoamrishwa. Umeamrishwa wa iyaya fa'budun, peke yangu ni abudu, hukuamrishwa kuabudu wengine. Wala tattabi ahwaahum, usifuate hawa zao. Jamani, walimwengu wote ama wengi, kupotea kwingi kuko kwenye kumwabudu Mungu mwenye sapota wengi katika dunia. Katika viabudiwa Waislamu watukufu, hakuna mwenye sapoti nyingi kana hawa nafsi. Hawa nafsi ina kura nyingi sana duniani.
Kijiungu hiki kina wafuasi wengi, kwa sababu kwenye hawa nafsi, kiungu cha hawa wako waabudu Waislamu. Kwenye kiungu cha hawa wako waabudu wasiokuwa Waislamu. Afadhali kwenye waabudu wa wengine hukosekana wengine, lakini kwenye kiungu cha hawa kimepata watu wengi sana. Billahi alaikum, angalia hivi leo mwasemaje? Mambo mengi kwenda kwa hawa tu za nafsi. Moyo wa mtu tu umepinduka kwenye jambo ama kupinduka kwenye kitu, basi hapo ataatwa nstahiki wa ibada haq ambaye ni Mungu. Mtu andame hawa za nafsi yake. Mungu amekwambia kuva muadilifu katika kuhukumu na uangalie usawa wa Mungu, aangaliwe yeye. We katika kuhukumu utapindukia kwa mmoja wa wawili walozozana, ushike mkondo mmoja. Kwa sababu gani? Ya hawa. Ndipo Mungu akasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umeona kwamba kumwabudu yoyote kwa kufuata atakavyo. Mbona hapa Mungu asema afaraaita, umemuona man ittakhadha ilahahu hawahu, alomfanya Mungu wake ni hawa zake za nafsi. Afa anta takunu alaihi wakila, wewe waweza kumpa mtu nusra, waweza kunusuru mtu alovawa na hawa za nafsi? Ndio kina sisi sote isipokuwa alorehemiwa na Mungu, ni hawa za nafsi tu ndizo zinazotusurufu. Hatuandami ukweli, hatuandami sawa, kwa sababu hawa za nafsi. Hawa ndio kiungu chetu. Angalia katika aya nyingine, Waislamu watukufu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ish. Ina maana hata nsomi mwanachuoni huweza akata sawa, nsomi muelewa. Mimi sitaki hivi mwanachuoni tu, mwanachuoni, nsomi, shehe, dai, mwanafunzi, msikilizaji, isipokuwa ule ambaye hakutajwa kwenye watano, kwa sababu watano mwanga huangamia, hana lolote. Lakini wote, hata we mwanafunzi ni nsomi, ukifuata hawa za nafsi, hawa za nafsi Mungu wako, kwa sababu we sasa ni mdhalilifu kwa hawa, huna uamuzi kwa ukweli na haki. Mambo usifikiri ni matoto, mambo mazito, na nshati ayavurumizwe kinamna hii ili yaokoke mwenye kuokoka na asokuokoka awe hakupata taufiki ya Mungu. Kupigana na hawa za nafsi yako. Allahu akbar. Mafhumu? Tayib. Wala tattabi ahwaha, usifuate hawa za nafsi yao, mapendeleo ya watu, matamanio yao. Waqul, wewe simamo wako sema, amantu bima anzala Allahu min kitab, mimi nimeamini alichokiteremsha Mungu katika kitabu. Wa umirtu, kisha nimeamrishwa. Kwa hivyo ni hapa hapa, umirtu li'adila bainakum, nifanye usawa baina yenu. Ndipo kwamba kwa mtume alifanya usawa, sisi hatufanyi usawa. Mtume alifanya usawa hata kwa Yahudi na nafiki. Angalia As-Sarimul Maslulu ala Shatimi Rasul cha Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah, upanga nkali kwa mwenye kumtukana mtume. Pana kisa hapo cha mnafiki. Mnafiki huwa sema si Muislamu. Mnafiki huwa si Muislamu akiwa nifaqi yake ni annifaqul i'tiqadi, unafiki wa kiitikadi. Mnafiki akiwa ni nifaqun amali, hoko katika boma la Kiislamu ni ule idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina hana. Hani mambo yetu Waislamu, au sivyo? Ndivyo sivyo? Tayib, ikiwa ndivyo, kulikwenda kesi ikahukumiwa na mtume akakataa. Abu Bakar akasema hivyo hivyo, ikakataliwa, ikenda ikamalizwa na Umar. Swala liko likuwa nani na nani? Alikuwa ni Yahudi na nafiki. Na Yahudi uovu wao mwaujua kiwango chao.
Lakini angalia, ikiwa haki ni haki, ni lazima umpe mwenyewe haki nchu namna atakavyokuva. Usimuone huyu Yahudi huabudu moto ukawa umendhulumu ukabambanywa kwamba kwa nini bwana ninlipe naye huabudu moto. Angalia mambo alivyo maviti. Masala wewe kutonlipa naye huabudu moto nkwapi na kwapi? Masala yako kwenye nyinyi kukaa chini kukopa kwake. Ilikuwaje kwenda kukopa kwake? Ulikopa mkaelewana, yastahiki kunlipa, ni haki kwake. Huwezi kubambanya kusema tafia sinlipi kwa sababu huabudu moto, na abudu moto wa kumwadhibu ni Mungu wa moto. Mmenielewa vijana? Ilipopelekwa kesi kwa Mtume, haki ilikuwa ni ya Yahudi, si ya nafiki. Na Mtume hakuangalia huu hajambo uko kwenye boma ni nafiki yeye tu, huu ndiye wakando aduul islami wal muslimin. Hapana, hapo nkuregeshwa chake jamani, kama mwanielewa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Wa in kana fajiran, hata kama muovu kafiri nchafu, fa inna fujurahu ala nafsihi, uchafu wake uovu wake mbwake mwenyewe na kile chake mwenyewe haki. Hapo ilikuwa kuna makosa gani waungwana? Huwezi kumdhulumu kafiri gari, huwezi kumpokonya mtu kafiri saa yake wala mobaili yake wala chochote, ni haki yake. Ndiyo maadili ya Uislamu huu, Waislamu watukufu. Sasa ule nkorofi hakunena chochote mbele ya Mtume, kumbe ana dhiki. Ametukua haki amempa Yahudi, sikukubali hukumu yake mimi, amehukumu makosa. Sikia maneno hayo safi. Wataka hukumu ya sawa kwa nani? Hebu chupiche na kwa Abubakar. Aye, marjai ya kipekee kwenye maisha ya Mtume ni Mtume. Marjai ya kipekee kwenye maisha ya Mtume si yoyote bali ya Mtume. Hata Abubakar marjai yake ni Mtume, hata Umar marjai yake ni Mtume. Wa baada mautihi sallallahu alayhi wasallam famarja'uhu ila sunnatihi, marjai yake katika sunna yake, katika aqwalihi wa af'alihi wa takriratihi. Sasa Mtume huko safi, lakini pia Abubakar tahukumu kinyume na Mtume. Nikanakwambia hivyo hivyo ndio sawa. Akitoka hivyo hivyo na Abubakar pia akawa hakuitaka vile vile, ni mkondo mmoja vile vile alivyonena Mtume. Sasa Myahudi akamwambia, wewe bwana, wewe taka nini sasa? Unataka kuhukumiwa na nani sasa wewe? Twende na kwa Umari. Tena ona na kuopea hata hajali. Twende na kwa Umari. Sawa. Ile Yahudi akaona raha sana. Ile kumwambia sawa twende kwa Umari. Ajua uenda ukupacha litakalo. Twende kwa Umari, wala Mungu tajalie usiairi. Twende kwa Umari. Wakaenda kwa Umar. Wakaenda kwa Umar, yule Yahudi aligeuza tu, alimwambia sikiza bwana Umari, huu bwana, hii kesi ametaka iletwe kwako na Mtume ashahukumu. Mtume kanipa haki usawa, hakunena mbele ya mtume huu. Tukiondoka amenishika mashati na kunukia nkali na hukumu hakuikubali ya mtume. Sasa Umar hakutaka kujua mengine, alingeukia kaambia tena taratibu, alimwacha kaambia kama alivyosema huyu ndugu yako, kama alivyosema Umar, mwambia kama alivyosema ule bwana, akawa hawezi kunena, kwambia kama alivyosema. Oh, kwa kuwa umekuja hapa wataka hukumu ya sawa kinyume na alivyohukumu mtume, ha? Kaambia hebu ngojea kidogo, naja kukupa hukumu ya sawa sawa itakuwa kufurahisha. Mzee aliingia ndani. Akiingia ndani alitukua upanga, akishtuka mwili kando, kitwa kando, akamwambia hii ndiyo hukumu ulokuja kuitukua. Huu bwana shehe zake na za kuwazima, hakakimbia kwa mbio. Naangalia vitabu vinavyozungumza, haki ya Mungu sikufanisha, kupiga kelele, Umari ameua, Umari ameua. Na maskini yani kama amepata shtuko, si wataka hukumu ya sawa hiyo, kitwa kando, Umari ameua, Umari ameua, mbio mpaka kwa Mtume, ya Rasulullah, mzee ashaangusha. Fi awali al-amr, ukiangalia Mtume kidogo kamlaumu Umari. Kwa nini kuua Umar? Mbona ameua Umar? Sasa kwenye pirika za Mtume hulaumu, yateremka aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako mlezi, la yu'minuna, hawawezi kuwa na imani kabisa, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ndiye hakimu wa tofauti walizonazo. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasipache kwenye nafsi zao baada ya kuwa ushatoa hukmu, harajan, babaiko na shaka yoyote, mimma qadaita, kwa ulivyohukumu. Wayusallimu taslima, na wasallim amri, na yule ameikataa hukumu yako. Kwa hivyo alivyofanya Umari sawa sawa. Mumepata vizuri? Tayib, ikhwatal iman. Ndipo mtu huwa atakave na msingi wa msimamo kwenye maisha yako. Simama msimamo wa haki hata kwa adui yako, ndio dini yetu. Simama msimamo wa sawa hata kwa hasimu wako. Simama msimamo wa sawa hata kwa uliyechecha na yeye, akistahiki sawa sema hapa sawa, ndio dini. Sasa ikiwa dini hii hatuifuati, dini tuifuata sisi ni dini gani? Billahi, na Mungu ni shahidi, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani dini yetu Waislamu ni dini msikiti, swala, basi hiyo ndio ibada. Ibada ya kuwa tasimama kidete sawa. Wewe hapo, ingawa mimi napatapata vitu kwako, potelea mbali hivyo vitu unavyonipa, nataka usawa. Hamna dini hiyo, ibada hiyo hamna kwa wengi. Ibada kuru ni mtu asasujudu, na wachu wakisujudu siku hizi, hata miujiza hiyo nimeiona hapo hapa, mtu akisujudu huwa akichia akisugua hivyo ili atoke alama kwa nguvu, ili ikisoma aya simauhum fi ujuhim min athari sujudi, aseme nami nimo. Huu ndio ukweli, na Mungu atusimamishe kwa misingi ya ukweli mpaka tuondoke katika dunia. Waweza kusimama msimamo wa usawa na uadilifu, kumwambia mtu wako hivi sivyo, sivyo. Basi elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, falidhalika fad'u wastaqim, kwa sababu hiyo lingania na uwe na msimamo kama umirta, kama ulivyoamrishwa, shika msimamo ulivyoamrishwa tu. Wala tattabi ahwaahum, usifuate hawa zao za nafsi. Waqul, kisha sema, amantu bima anzala Allahu min kitab, mimi nimeamini alichokiteremsha Mungu katika kitabu. Wa umirtu li'adila bainakum, nimeamrishwa nifanye usawa baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah ni Mola wetu mlezi na ni Mola wenu mlezi. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi tuna amali zetu na nyinyi mna amali zenu. Lakum dinukum waliyadin, la hujjata bainana wa bainakum, hapana huja wala mijadala kati yetu sisi na nyinyi. Allahu yajma'u bainana, Mungu ndiye atakayetukusanya sisi, wa ilayhi almasir. Wakati mwingine watu hufaa kusimamisha mjadala. Sasa tusimamisheni mjadala. Si nyinyi muna haki, wengine wana makosa? Si wengine mwakosa, nyinyi ndio wenye sawa? Si nyinyi hujenga, wengine huvunda? La hujjata bainana wa bainakum, hakuna mjadala tena kati yetu sisi na nyinyi. Allahu yajma'u bainana, Mungu ndiye atatukusanya. Wa ilayhi almasir, tutarudi kwake, tutajua tulipokuweko kwa matokeo yoyote alotokea, nsawa alikuwa nani na nkosa alikuwa nani. Hey, fastaqim fad'u wastaqim kama umirta, lingania na kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Msimamo ulioamrishwa ni kwa kuwa simama msimamo wa sawa, ndiyo dini Waislamu watukufu. La a'budu ma ta'budun yadullu ala thabatihi amama Quraish, yajulisha kuthubutu kwake mtume mbele ya Makuraish. Qala sallallahu alayhi wasallam, nimalizie, Alimwambia Muadhi Mtume, atadruna ma haqullahi ala alibad, mwajua haki ya Mungu kwa waja, wa ma haqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Mungu mwajua. Mungu ana haki gani kwa wanadamu na wanadamu wana haki gani kwa Mungu? Mtume alimuuliza Muadh. Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndiye mjuzi zaidi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haqullahi ala al-ibadi, haki ya Mungu kwa wanadamu, an yaabuduhu, ni vamwabudu tu, wala yushriku bihi shay'an, wasinshirikishe na kitu chochote. Wa haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya wanadamu kwa Mungu, alla yuadhiba, ni kutomwadhibu, man la yushrik bihi shay'an, asinshirikishe na chochote. Sasa ni haki zichungwe, Mungu mwenyewe tachunga haki zetu na sisi tuchunge haki zake. Ndipo Mtume katika kuchunga haki ya Mungu alipotakiwa kuabudu masanamu kasemaje? La a'budu ma ta'budun. Katika Sahihi Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, man mata, yoyote mwenye kufa, wa huwa yad'u lillahi nidda, naye aomba badala ya Mungu badala mwingine Mungu mwingine, dakhala an-nara, mtu huwa ataingia motoni. Ndipo Mtume asema la abudu ma ta'budun, alikuwa hutaki moto. Hadithi ya Jabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man laqiya Allah, yote mwenye kukutana na Mungu, la yushrik bihi shay'an, akawa hakumshirikisha na chochote, dakhala aljanna, ataingia janna. Wa man laqiyahu, na mwenye kukutana naye, yushrik bihi shay'an, akanshirikisha na chochote, dakhala an-nara, ataingia motoni. Wala hadithu fi hadha almaana kathiran, hadithi kwenye maana haya ni nyingi sana. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Itakuwa tumekamilisha vizuri alhamdulillah. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaanza suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, na hapo pana maneno biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.